Kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za mashirika ya uma POAC imetoa wiki 3 kwa shirika la viwango nchini TBS kufanya marekebisho ya taarifa zake za ukaguzi ambazo zimeonekana kuwa na utata, ikiwa ni pamoja na kufafanua mfumo mpya wa ukaguzi utakaodhibiti uingizwaji holela wa bidhaa zisizo na viwango hapa nchini. Kutokana na hali hiyo, POAC imekataa kupokea ripoti ya shirika hilo ya kuanzia Juni mwaka 2010 hadi Juni mwaka jana na kulitaka kufanya upya marekebisho ya taarifa hizo ili kuziwasilisha bungeni Juni 30 mwaka huu kwa ajili ya kujadiliwa. Mwandishi wetu Immaculate Kihulia ana taarifa zaidi.
Zitto Kabwe amesema katika utekelezaji wa majukumu ya ukaguzi wa bidhaa, shirika hilo limekuwa likitoa kipaumbele vitendo vya rushwa na hivyo kusababisha uingizwaji wa bidhaa zisizo na viwango nchini.
Tumeomba watuletee mapendekezo ya mfumo mpya wa ukaguzi wa magari, kwa sababu tumeona kwamba kulikuwa kuna baadhi ya maeneo ambayo magari yamekaguliwa, wale mawakala wa TBS wamepata pesa, lakini zile pesa hawajazirejesha TBS, yani TBS haijalipwa zaidi ya dola 253,000 hazijarejeshwa nchini, na wale watu wameshindwa, na TBS wamempa kazi hiyo mwanasheria kwa ajili ya kuwapeleka mahakamani. Lakini bado pia tuna wasiwasi kwamba hizo hela haziwezi kulipika kwa sababu leseni za wale mawakala kukagua magari kuanzia mwaka 2009, 2010, 2011 na mpaka hii 2012 hazikuwepo. Yani walikuwa wanafanya kazi bila leseni.
Katika hatua nyingine, kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC imetoa wiki 3 kwa halmashauri ya wilaya ya Tunduru ili kufanya marekebisho ya taarifa zake za mapato na matumizi ambazo zimeonekana kuwa na mapungufu.
Kamati haikuridhishwa na vitabu vyenu. Vitabu vyenu haviko kwenye mpangilio unaotakiwa, lakini asilimia kubwa ya vitabu vyenu hesabu haziko sawa sawa. Na umeona wakati tunahoji tumepata tabu sana, unatafuta hiki unatafuta hiki ukioni. Kwa jumla vitabu haviko sawa. Tunawarudisha na vitabu vyenu mkaviandae vikiwa vimeandaliwa kwa mujibu wa sheria inavyotakiwa, vikiwa vimeambatanishwa na michangano yake yote, na vikiwa vinaeleza jinsi ya pesa mlivyozipata na tarehe pamoja na risiti kama ambavyo tumeagiza.
Wakati huo huo, kamati ya miundombinu imepokea bajeti ya shilingi trilioni 1.3 ya Wizara ya Ujenzi na kumtaka waziri mwenye dhamana John Magufuli kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa pamoja na kuwachukulia hatua wakandarasi wazembe.
Na kama wapo makandarasi wasiofanya vizuri, wasome mikataba yao, hata ikiwezekana kuwafukuza wawafukuze, kwa sababu tunatumia pesa nyingi sana kwenye barabara, alafu watu wanapewa barabara hawazimalizi kwa wakati. Kamati imemwomba waziri aendelee kuwa mkali ili tuweze kupata barabara zetu kwa wakati.
Shilingi bilioni 693.9 zinatarajiwa kutumika kwenye miradi ya maendeleo ya wizara hiyo, huku shilingi bilioni 329 zikitumika kwenye matumizi ya kawaida ya wizara hiyo. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.